Tena ndugu mfugaji na mkulima ECO-AFRICANA TV. Kama ni mara kwanza kuona chaneli yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi usisahau kusubscribe chaneli yetu ili upate vipindi mbalimbali vya mashine za kilimo na ufugaji. Leo tunaenda kuelekeza namna ya kufunga au namna ya kufunga power tiller ya horsepower 13 ya diesel, ambayo hii ni kutoka katika kampuni ya Eagle Power. Watu wengi wamenunua power tiller hizi kwetu, lakini pia kuna wengine ambao wanatamani wafahamu namna gani ya kufunga ili hata wenyewe wakija kununua kwetu hizo power tiller basi iwe rahisi. Na hivi ndio vifaa vyote kwa pamoja ambavyo vinatakiwa vifungwe hapa, vikiwa bado havijafungwa tumevitoa kwenye maboksi na tumeviweka mahali hapa. Sasa tunaenda kuelekeza namna gani ya kufunga power tiller hii. Kama ni mara kwanza kuona channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi subscribe na pia bonya alama ya kengele upate vipindi mbalimbali. Twende tuwafunge power tiller hii. Kwanza kabisa unatakiwa ufunge matairi. Sasa kabla tujafunga matairi, kuna vitu viwili kwenye haya matairi haya. Kuna tairi la kushoto na tairi la kulia. Kwa hili ni tairi la kushoto na hili tairi la kulia. Lakini sasa bado inatakiwa sasa hili likae huku kulia, hili likae kushoto. Ili utambue kama hili ni la kulia au la kushoto, ina kwamba hii mikunjo hii inatakiwa iangalie mbele, hii mikunjo ya mishale itazame mbele. Lakini kama tungesema tugeuze, kuna mwingine angechukua hili angeliweka huku na hili angeliweka huku, angefunga. Sawa, angekuwa ameshafunga, lakini angekuwa amekosea. Ina kwamba hii michoro ingegeukia kuelekea upande wa nyuma. Kwa hiyo hizi zinatakiwa zigeuzwe namna hii ndio zifungwe kwenye power tiller. Na kwamba hii inakaa upande wa kulia, hii kushoto, na hii mistari inakaa kwa mbele. Kwa sababu gani? Ni kwamba ikiwa inachimba chini inakuwa ni rahisi kutembea kuliko ikiwa ipo namna hii, ikiwa imeenda vice versa nyuma. Huu ndio mkao sahihi wa matairi yako. Kwa hiyo unafunga namna hii. Kwa hiyo hili tairi ndani lina tube la kujaza upepo, na ujazaji wa upepo unatakiwa ujaze 40% mpaka 50%. Kwa hiyo usizidishe zaidi ya hapo, utapasua tairi lako. Kwa hiyo twende tukafunge matairi yetu afu connect kwenye power tiller. Kwa hiyo huku ni upande wa nje na huku upande wa ndani. Kwa hiyo hii unaweka upande wa ndani, una connect hivi kama hivi, bolti zako hizi namna hii, unachukua nati unafunga, unachukua nati unafunga hizi hapa, unafunga namna hii kwa wepesi tu unafunga. Kwa hiyo hii ni bolti ya namba, unafungia spana namba 19. Spana namba 19. Kwa hiyo namba 19 spana inakuja nayo, lakini unatakiwa na wewe uwe nayo. Sasa hapa tayari tushafunga hii mikono ya kushikilia hizi tairi kama unavyoona hivi. Kwa hatujakosea. Sehemu ya kuweka upepo hii huku, sehemu ya kuweka upepo hii hapa, lakini pia alama hizi mishale inatazama kwa mbele. Kwa hiyo tukafunge hizi tairi kwenye injini yetu hapa. Sasa hii injini ni horsepower 13, kampuni ya Eagle Power, ni air cooling. Kwa hiyo ina starter. Kwa hiyo tunakuja tu tunapachika humu. Majembe tunapachika, matairi tunapachika hapa. Pachika hapa na upande wa huku. Sasa ndio kwanza tu. Aha. Kwa utailaza upande wa huku. Kwa hiyo unapopachika hapa, hakikisha hili tundu hili, tundu hili na hili linaendana. Rudisha nyuma kidogo. Tundu hii ina square square. Kwa hiyo tundu hili na hili likae sehemu moja ili baadaye uje kuconnect hapa. Kwa hiyo unasogeza mpaka hapa. Utaiweka hapo, utanyanyua. Twende. Wewe, hebu connect vizuri hapo. Zungusha. Mwelekezo wewe. Nyanyua. Toa mkono, toa mkono. Kwa hapa inakuwa tayari. Kwa lako ushafunga matairi. Kwa hiyo kufunga matairi sio ngumu sana, ni kitu cha haraka tu cha dakika kadhaa. Kama hii hapa ambazo zinakuwa kwenye mfuko wake humu. Una connect hapa. Una connect hapa. Ambako hapo sasa ili connect hii hapa.
Dumbukiza hii pini, hii pini ndio itakuwa inakusaidia. Kwa hiyo utailock na hii pini yake kwa huku upande wa chini. Baada hapo utachukua hii ya kuwekea stand, kuwekea betri na hii mkono huu, ambapo hii betri na mkono unatakiwa ufunge sehemu moja hapa kwenye gearbox hapa. Kuja utaanza hii mkono, alafu utakuja stand ya betri. Kwa hiyo itafungwa namna hii kwa sehemu moja, utafunga hapa. Sawa eh? Wala ngoja tu hapa tufunge, tuchukue nati tufunge hapa. Hapo nakuwa tayari hapo. Kwa hiyo ukiwa unafunga hizo unatakiwa ukaze kabisa. Ukaze, ukaze kabisa. Ukaze kwa nguvu. Yaani ndio maana tunasema hii spana ni muhimu sana kuwa nayo. Hii spana ya kufungia ni muhimu sana kuwa nayo. Maana itakusaidia mambo mengi. Okay, sasa hapa iko tayari, shafunga. Kwa hiyo bado kufunga mkono sasa. Hapa tunakaribia stage ya mwisho mwisho. Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba kuhakikisha tairi zako zimenyooka vizuri na kufunga hizo nanilia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na hii kufunga hii stand ya mota na pamoja na hii hapa inafungwa sehemu moja. Kwa hiyo mkono huu, hebu njoo tuufungue hapa. Huu mkono tunafungua hapo kwa nguvu hapo. Kwa nguvu sana. Hizo reli mpaka ziendane hapo. Yes, namna hiyo. Kwa hiyo sasa umegeuza. Inatakiwa ikae upande wa huku, ambako upande wa huku kuna hizi square square. Kwa hiyo hii inakuja inagonga hapo. Haya, sukuma vizuri. Okay, namna hiyo. Kwa hapo unatumia hii ndio lock yake. Hii lock ya kufungia hapa. Funga hapa. Funga hapo moja kwa moja hapo. Sasa wakati nafunga lock, hakikisha mkono wako upo juu, upo na size hii hapa. Kwa hiyo ukiweka mlango ukiwa size hii, ukija kufunga baadaye unakaa vizuri, na unatakiwa ufunge kwa nguvu, yani ukaze. Kaza kabisa. Ya namna hiyo. Kwa hiyo hapa unakuta tayari mkono ushakuwa sawa. Kwa hiyo kinachofuata tunaenda kufunga gia. Kufunga gia ni rahisi tu. Gia yetu ni hii hapa kama mnavyoona hapa. Hii ndio gia, ina fast na low na ina normal. Sawa? Kwa hiyo huu unachukua mkono wake huu hapa, huu unachukua mkono wake huu hapa, huu unaofungia hapa, una connect hapa, una connect hapa, unakuja una connect na hiki kipini hiki kwa hapa. Umeona? Kwa hiyo una connect hapa na hii hapa. Kwa hiyo sasa ukiconnect hapa hii bomba, kwa hiyo kuna bomba nyingine hii hapa, hii ndio ina connect gear. Sasa hii unatakiwa uconnect hapa kwenye hili tundu. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna tundu la kwanza, tundu la pili. Tundu la chini kabisa utafunga hapa, lakini tundu la katikati hili utafungia hapa. Hapa kuna sehemu ya matundu mengi mengi hapa kufungia. Kwa hiyo utafungia tundu la katikati. Ili ufungie utatumia pini na pini hii hapa. Pini hii hapa ndio utafungia hapa. Kwa hiyo tutafunga hapa kwenye hii pini. Hiyo pini hapa nakofunga wanapaona? Wanapaona hapa nakofunga?
Wanapaona au labda ni.
Okay. Kwa hiyo uta connect namna hii, alafu utachukua hii pini utadumbukiza hapa namna hii. Kwa hapa utaona tayari ishafungwa. Kwa hiyo hii inakuwa ipo hivi. Kwa baada hapo utafunga hii hapa na hapo utadumbukiza pini yake. Kwa hiyo hapa sasa gia zinaanza kuingia, utakuweka na kimkono chake hapa. Kwa hapa ukiweka gia mbele, ukipeka sasa hapo kuna vitu viwili unatakiwa ujue. Kuna vitu viwili. Hii gia ukipeleka mbele ni sawa sawa na huku umeweka gia namba 1.
Lakini hii gia ukirudisha nyuma ni sawa sawa na huku umeweka gia namba 2, lakini ukiweka katikati inakuwa ni free. Kwa hiyo utofautishe sasa hapo. Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo. Kwa hiyo ukiweka free hapo unaweza ukatembea nayo. Kwa hiyo kufikia stage hii inakuwa tayari ushafunga mkono, ushafunga matairi, kila kitu na gia yake. Okay, sasa tunaenda kufunga waya wa accelerator. Huu waya ndio waya wa moto, kuvuta moto ili engine ipate nguvu. Kwa hiyo unahakikisha huu waya huku upo mwisho kabisa hapa, ambapo hapa ndio size ya moto kuvuta mwisho kabisa. Kwa hiyo tukafunge hapa. Kwa hiyo ni rahisi tu, unakuja hapa, unadumbukiza hapa. Baada hapo unahakikisha hii imeingia hapa. Alafu unaingiza kwenye hili tundu hapa. Kwa hiyo hili tundu unaweza kufungua kidogo hapo. Unafungua namna hii. Okay. Yeah. Kwa unadumbukiza namna hii. Baada hapo unaivuta mpaka juu, huku iwe chini kwenye start, kwenye size ya mwisho kabisa ya kuvuta moto. Baada hapo unarudisha hii nut. Unafunga namna hii. Kwa hapo unatakiwa ukaze kwa nguvu, yani hakikisha umekaza. Baada hapo sasa, kwa ukiangalia hapo, ukirudisha huku, ukivuta moto inavutika, ukirudisha inarudi, ukivuta inavutika, ukirudisha inarudi. Kwa hiyo hii nayo unaweza ukafunga, labda mfano unataka mtu ulime, mfano mtu anataka ulime kwa speed size moja. Kwa hiyo inabidi wewe kama unataka unaweka lesi kiasi fulani ya hii accelerator, unafunga kiasi hapo. Kwa hiyo unakuwa tu unatembea kwa speed hiyo tu. Kama wewe unaweza kubalance moto basi unahakikisha unailegeza tu yenyewe. Kwa hiyo unakuwa unatumia tu upande wa huku kwa urahisi. Kwa hiyo hivi ndio namna ya kufunga. Kwa hiyo kitu kinachokuwa kingine cha pili, tunakuja tunafunga ni wa reverse ambao unakuja unafunga, una connect hapa kwa upande hapa chini ya hii accelerator. Chini ya accelerator kuna reverse. Kwa reverse hii utakuja una connect hapa kwenye tundu hili, unaiweka hapa, sawa? Alafu unakuja unaibania kwa hapa. Kwa hiyo lazima nguvu itumike, yani nguvu hapa lazima itumike mpaka unakuja una connect hapa. Sasa sisi ngoja kwanza tuka connect waya wetu sasa hapa. Kwa hiyo lazima ukiwa kabla hujafunga kule hapa unatakiwa ufunge hapa. Ufunge kiasi, sio sana. Ufunge kiasi kitu kidogo. Alafu utakazia na hii, ndipo clutch yako kule utaenda kuifunga kwa upande wa kule. Kitu cha mwisho kabisa ni hii clutch. Waya wa clutch huu, waya wa clutch una sehemu mbili za kufunga. Sehemu ya kwanza utafungia hapa. Utafungia hapa. Hapa, alafu waya utauvuta utakuja utafungia hapa. Kwa lazima ukandamize kwa chini kidogo hapa, alafu uje kufungia hapa. Kwa hiyo hapa utazungusha hapa, hii yote izame mpaka itokezee upande wa pili, ndipo uje hii uje kufunga hapa, yani kama nanga hivi unafunga hapa. Kwa hiyo sasa baada ya kufunga, ukifunga hapo, ukiwa unaendesha, cha kwanza ukiingiza gia bila kukamata clutch haitatembea. Kwa hiyo lazima ukamate clutch iende chini, ndipo unairuhusu na ile power lako itembee. Lakini ukitaka isimame pia unaachia clutch. Ukiachia clutch itasimama hata kama ilikuwa kwenye gia. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio umuhimu wa, na huku unakuwa unavuta moto. Kwa hiyo moto utakuwa unavuta kiasi unachotaka na unashikilia clutch kitaratibu, alafu ndio inakuwa inaanza kunini kutembea. Kwa hiyo ndio ile namna ya kufunga power tiller yako. Kitu cha mwisho kabisa kufunga betri na waya. Kwa hiyo betri yako utaweka hapa bila shaka. Kwa hiyo ina pattern za betri kama hizi, kama unavyoona hapa. Kuna pattern hii hapa nyekundu. Kwa hiyo utaangalia hapa nyekundu ni ipi kati ya hizi. Kwa hiyo nyekundu ni hii huku. Kwa hivi ndio utaweka nyekundu, utaweka uta connect hapa. Betri yako uta connect hapa. Waya mwekundu hapa na waya mweusi uta connect hapa. Kwa hiyo connect hapo, lakini pia waya wa taa hizi, waya wa taa hizi hapa, waya wa taa nazo utaenda kuconnect kwenye nini? Kwenye betri.
Utachukua nyaya zako hizi mbili utaconnect kwenye betri hapa. Hizi nyaya mbili lazima zije kwenye betri. Alafu nyaya moja hii itaenda huku juu. Kwa hiyo utaweka namna hii, utafunga maeneo haya. Maeneo haya utafunga hapa, kwa hiyo utakuwa na ruhusu taa kuwaka na kuzima, wewe ndio utakuwa unaangalia. Lakini kitu cha mwisho kabisa kuna stand. Sasa hii namna ya kufunga hii, kufunga hii taa. Waya huu, hii stand ya taa utafungia humu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Utafungia hapa. Hapa. Kwa hiyo hizi nati utafungua kidogo hapa hizi nati. Hebu njoo onyeshe kwa engo hiyo. Fungia kwa eneo hapa, kwa hiyo utaona hii ina uwazi. Kwa hiyo utafungua hii nati, utafunga hapa na upande wa pili huku, na hapo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utaigeuza kwa namna hii. Utafunga namna hii. Kwa hiyo na hapo utaifungua hii nati, utaweka hapo, utakaza. Kwa hiyo itasimama na itakuwa imesimama namna hii ya kushikilia taa. Na upande wa huku sasa utaconnect kwenye matundu hii hapa. Matundu haya utaconnect hapa hivi, kisha matundu haya juu utakuja utaconnect, utaunganisha hivi, utaunganisha namna hii. Hapa inakuwa tayari. Unatumia hizi pini zake kuzifungia humu. Kwa hiyo kwa namna hii inakuwa powertiller yako iko tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hivi unaweza ukafunga powertiller yako. Kwa hiyo rahisi tu kama tulivyosema mara ya kwanza. Turudie, utafunga tairi zako. Ukifunga tairi zako utakuja utafunga gearbox hapa. Gearbox unaikutana nani, gear ni hii hapa ambao mpini wake unakuja huku mpaka hapa. Utakuja utafunga accelerator ambao waya wa accelerator utaanza hapa juu, utakuja kuconnect hapa. Sawa eh? Baada ya hapo utakuja kuconnect nani reverse, ambao reverse inatokea hapa inakuja upande wa huku, hii hapa inakuja inashika hivi ina connect hapa, una nasia hapa. Lakini clutch ambayo ndio hii hapa juu inatoka waya wake unakuja unashikilia hapa, ambao hii waya unaingia kwenye gearbox. Kwa hiyo clutch inaruhusu gearbox engine isukume gearbox itembee, matairi yatembee. Kwa hiyo una connect hapa na hapa inanga. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kufunga hapo, inakuwa powertiller lako tayari kwa ajili ya matumizi. Kama unapenda video hii, basi subscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili upate vipindi mbalimbali. Tupo Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Karibu sana. Wakulima wa mikoa yote tunatuma mizigo kwa uaminifu kabisa. Powertiller hii utapata kwa shilingi 4,500,000 ikiwa bila tela, lakini ukipata ketaka na tela full inakuwa 7,500,000. Lima kisasa, lima kibiashara. Karibu sana ECO-AFRICANA.